Zimesalia siku 55 Wakenya waelekee kwenye debe kuamua mbivu na mbichi kuhusiana na nyadhifa mbalimbali, washikadau wakikongamana katika ukumbi wa KICC kutathmini maandalizi ya kinyang'anyiro cha mwezi Agosti na kulainisha palipo na utata. Kibwagizo kikiwa ni hicho hicho katika ikulu ndogo ya Eldoret alipokita kambi Rais Uhuru Kenyatta. Lakini lipo swala tata linaloweza kuchachawiza maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Kambi ya NASA imeibua maswali kuhusiana na uchapishaji wa karatasi za kupigia kura na zabuni ya shilingi bilioni 2.5 iliyopewa kampuni ya Al Ghurair yenye makao yake mjini Dubai baada ya msururu wa kesi mahakamani.
There appears to have been a clear determination by the IEBC to award this tender to the Dubai-based firm no matter what. In our court case, we said the IEBC had acted in bad faith in awarding the contract to Al Ghurair. The award confirms this bad faith. It would appear that the decisions to award the contract to the Dubai firm was arrived at years ago, and all that has gone on these recent months were mere motions.
That no politician should be allowed to insist that they have the country or else they destroy it. The IEBC we have today was newly formed to ensure public trust in their operations. The new IEBC should be blemish-free and be held in high esteem in the hearts of the electorate who they serve.
Hata hivyo, IEBC imetetea utendakazi wake na haswa utoaji wa zabuni hii ya uchapishaji wa karatasi za kupigia kura.
We resorted to direct tender, given the timelines that we are, time constraints that we are experiencing. So we've made that decision, and we believe it's the right decision. We believe it's a legal decision. We believe that it's the decision that is going to protect the interest of this country. Any other way will be raising more questions than answers.
Hata hivyo, msimamo wa NASA ukisalia ule ule.
Information currently in our possession indicates that the firm has long had contact with senior Jubilee officials for at least 3 years. Owners of this firm hosted senior Jubilee officials in Dubai in February last year, during which the ballot printing tender was discussed.
We must be able to start printing ballot papers as early as 25th of June. So we already do not have time. We cannot be talking about options at the moment.
Kulingana na Kenyatta, mrengo wa NASA sharti uhiari kukubali matokeo ya kura pasina kuibua mihemko nchini.
And I urge, or maybe even challenge, my competitors in this year's contest to pronounce themselves on this matter unequivocally. No buts. Just commit to ensure peace and accept the verdict of the majority of Kenyans.
Siku 55 kabla ya kipenga cha uchaguzi mkuu kupulizwa, sitafahamu kuhusu uchapishaji wa karatasi za kupigia kura ni mojawapo wa masuala ambayo sharti IEBC yashughulikia kwa kina, huku ikizidi kuwahakikishia washikadau mbalimbali kuwa iko tayari kuwa mwamuzi huru na haki wakati wa mchuano wa mwezi Agosti. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, Nairobi.